Biblia yako kwa pembeni, lakini pia kama unaweza kurekodi pia na kuruhusu pia urekodi kwa ajili ya kuja kurejea baadaye na kuangalia, je, yale ambayo tumeyasema ndivyo maandiko yanavyosema, na ili mwisho ijulikane kwamba ni neno la Mungu kwako, na nadhani itakuwa ni fursa nzuri zaidi ya wewe kujifunza na hata kuwasaidia wengine pia, kuwafunza wengine. Inaweza kawa pia ni fursa hiyo kama utakuwa umerekodi na unaweza ukawasambazia watu wengine baada ya hapo. Lakini pia tukujuze kwamba mahubiri haya sasa hivi yanaendelea live stream kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapo YouTube na ukaandika ile Injili ya Asili, utatupata moja kwa moja, na naamini itakuwa ni vizuri na Mungu atakubariki. Na basi kabla tujaendelea chochote, tulitie jina la Bwana. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya siku nyingine mpya ambayo umetukirimia Bwana. Tujalie Bwana kwamba itafanyika baraka kwetu tunapokiendea kipindi hiki na itafanyika baraka kwa msikilizaji. Bariki Bwana kila anayesikiliza na ukawaponye wagonjwa. Naamini neno lako si tu ni la kushawishi akili za watu, lakini pia linaongozwa na nguvu na madhihirisho ya Roho Mtakatifu kwa uponyaji na miujiza na maajabu. Hivyo fungua waliofungwa, inua walioanguka, ponya wagonjwa na umbariki kila mmoja anayetusikiliza asubuhi ya leo. Ndipo Mungu mpenzi, ukayapake mafuta maneno yako yakawe uzima kwetu. Tunaomba kwamba utatuongoza na mwisho katukuzwe wewe katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi tufungue Biblia zetu kutoka kwenye kitabu cha Mhubiri sura ya 3, tuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Na tunachukua maandiko haya kujibu swali la msikilizaji wetu ambaye alituuliza swali juzi kwenye kipindi kilichokuwa kikiendelea wiki iliyopita, na alituuliza swali juu ya vyakula. Na katika maswali mengi tuliyoulizwa, hilo hatukulijibu. Kama ulitufuatilia kipindi kilichopita, utakubaliana na sisi kwamba kuna mtu anaitwa Joshua wa Geita, na huyo Joshua wa Geita alituuliza swali kuhusu vyakula akisema kuna wengine wanasema vyakula kama bata kadhalika na wanyama wengine hawaruhusiwi kuliwa, hiyo ni kutoka Agano la Kale. Lakini na wengine wanakula hivyo vitu wakisema Agano Jipya limeruhusu. Sasa swali lake likawa, je, Biblia inapingana au maandiko yanapingana? Ndilo swali alilokuwa ametuuliza, lakini hatukuweza kumjibu kwa sababu ya wingi wa maswali yaliyokuwepo, lakini pia swali lake lilikuwa linahitaji uchambuzi na ufafanuzi mrefu. Kwa hiyo tukaona tuliweke pembeni na liwe maalum kwa siku ya leo, yaani tulitengenezee muda maalum kwa ajili ya kulijibu, na muda huo tumeupata sasa leo. Kwa hiyo tunakujibu ndugu yetu Joshua uliko, na kama haupo hewani basi wale mnaomfahamu Joshua mwambieni afungue redio, tunajibu swali lake. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo ndugu Deme, tusomee maandiko ambayo yatupa mwongozo wa kujibu swali la ndugu yetu Joshua.
Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Ndiyo,
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga.
ndiyo. Ndiyo. Jina la Bwana lipewe sifa na Bwana aongeze baraka kwa kusomwa kwa neno lake. Kwa hiyo kutoka katika maandiko hayo ambayo yanatokea kwenye kitabu cha Mhubiri ambacho tunaamini kiliandikwa na Mfalme Suleimani, mtu mwenye hekima kuliko watu wote waliowahi kuwepo duniani ukimwondoa Yesu Kristo, na maandiko yakampa hadhi kwamba hata hivyo hata kuwepo mwingine mwenye hekima baada yake kuliko yeye. Kwa hiyo hebu tuchukue hekima ya Suleimani kujibu swali la ndugu yetu Joshua kwamba kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake, ndilo somo letu kwa siku ya leo. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati wa kuomboleza na wakati wa furaha. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kuna wakati wa kutawanya na wakati wa kukusanya. Kwa hiyo kila jambo lina wakati wake. Ndipo basi huruhusiwi kucheza sindimba msibani. Watu wakiwa msibani na wewe ukaenda kucheza sindimba, atasema huyu jamaa kuna hitilafu kwenye ubongo wake, kwa sababu huo sio wakati wa kucheza sindimba, huo ni wakati wa kuomboleza. Jina la Bwana lipewe sifa. Basi hebu tuende kwenye hoja yetu kama ilivyo. Kwa hiyo swali ni je, hapa maandiko yanapishana? Mbona sasa kuna watu wanasema Agano la Kale na nguruwe, bata na kadhalika visiliwe, na ni kweli ni maandiko. Jina la Bwana lipewe sifa. Na kuna wengine wanasema tunaweza tukala. Na sasa ni nini huu Kristo umekaakaaje kwenye haya mambo? Sasa naomba tujibu kwa kulinganisha mambo na nyakati. Sasa nianze kuambieni, ukisoma neno agano maana yake ni mkataba au mapatano. Agano inamaanisha mkataba au mapatano. Kwa hiyo kulikuwepo na mkataba wa kale au mapatano ya kale, alafu kuna mapatano mapya au mkataba mpya. Jina la Bwana sifa. Kwa hiyo Mungu sisi tumemweka tu katika mapatano mawili, yani Agano la Kale na Agano Jipya. Tunafanya ni vitabu, yani Mungu ana maagano mawili na sisi. Sio kweli, Mungu ana maagano mengi na sisi, na alikuwa na agano na Adamu, takumbuka, na baada ya Adamu akawa na agano na Nuhu, na baada ya Nuhu akawa na agano na Ibrahimu, na baada ya Ibrahimu akawa na maagano mengine madogo madogo na wakina Isaka na Yakobo, lakini akawa na agano jingine ambalo sasa ndio tunakusanya hayo yote tunaita Agano la Kale. Akawa na agano jingine na Musa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na baada ya hapo akawa na agano jingine lililokuja na Bwana Yesu Kristo. Na hilo agano lililokuja na Bwana Yesu Kristo na lenyewe limegawanywa katika vipengele saba, yani kuna maagano saba humo ndani. Lakini sasa hebu tushughulikie swali lenyewe, tushughulikie hoja yenyewe. Mungu abariki. Sasa ukitaka kushughulikia hili jambo unatakiwa kuwa na umakini, uanzie mbali. Wakati Mungu alipomuumba Adamu na kumkabidhi ulimwengu autawale na vitu vilivyomo avitawale, Mungu alimwelekeza Adamu ale.
Amen.
Jina la Bwana sifa. Lakini alimwelekeza ale nini? Alimwelekeza ale matunda. Yaani kwenye huo mkataba wa Adamu, kwenye hayo mapatano ya Adamu na Mungu, kulikuwa kuna kipengele kinachohusu kula. Unajua mkataba unakuwa na vipengele vingi. Kwa hiyo kwenye huo mkataba kulikuwa kuna kipengele kinachohusu kula.
Ndio.
Mungu alimwambia Adamu ale matunda. Soma twende.
Mwanzo sura ya 2 mstari wa 16. Bwana Mungu akamwagiza mtu huyo akisema, matunda ya kila mti wa bustanini mwaweza kula, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
Ndiyo. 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 Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa unamuona Mungu anamwambia Adamu, wewe utakachokula Bwana ni matunda, wewe matunda yote kula. Amwambie Adamu ale kuku, hamwambii Adamu ale mbuzi, hamwambii Adamu ale ng'ombe, hamwambii Adamu ale samaki. Anamwambia ale matunda tu. Ndipo mkataba wao unavyosema. Kwa hiyo Adamu aliishi kwa kula matunda, hakuishi kwa kula nyama, hakuishi kwa kula samaki. Alikuwa anakula matunda. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa Adamu aliendelea na hayo maisha hata alipoanguka alikuwa anakula matunda. Kizazi cha Adamu kikaenda mpaka kizazi cha Nuhu. Mtakumbuka kwenye Mwanzo sura ya 6, kile kizazi kilichokuwa cha Adamu Kilianguka tena, kilimwasi Mungu na Mungu akaamua kukifuta kwa mvua ya gharika. Jina Bwana sifa. Sasa hilo najua mnafahamu, ndivyo? Kwa hiyo hatutaliingilia sana. Kwa hiyo baada ya mvua ya gharika, Mungu aliandika mkataba mwingine na Nuhu. Walikuwa na agano jingine na Nuhu, Mwanzo sura ya 9. Jina Bwana sifa. Kwa hiyo kwenye Mwanzo sura ya 9 kuna mkataba mwingine mpya mpya mpya. Kwa maana gani? Wa Adamu unakuwa mchakavu, unaondoka, alafu unakuja mkataba mwingine mpya. Sasa sikilizeni kwa makini, waulize watu wanaoandika mikataba na wataalamu wa mikataba na watu wa sheria na kadhalika, watakuambia kwamba mkataba unakuwa mpya pale ambapo vipengele vya mkataba wa kale vimebadilishwa. Huu unaitwa mkataba mpya. Sasa namaanisha nini? Kubadilishwa kwa vipengele, mnaweza mkawa na mkataba unaongelea mambo 10, alafu mkabadilisha mambo mawili au moja. Mkishabadilisha tu kipengele kimoja, huo mkataba ni mpya, sio wa zamani.
Amen.
Jina Bwana pewe sifa. Kwa yule wa kale umepita, sasa tuna mwingine mpya. Kwa mfano, nitoe mfano. Umeenda kupanga nyumbani kwa mtu, mkaandikishana mkataba kwamba bwana, mi kodi yangu itakuwa ni shilingi 5,000 kwa mwezi na utapaswa unilipe miezi 6. Jina Bwana pewe sifa. Halafu kisha nipe 5,000 kwa mwezi, maji utalipa mwenyewe, bili za umeme utalipa mwenyewe, usafi utafanya mwenyewe. Huo ndivyo mkataba sasa unavyosema. Ukaenda baadaye mwenye nyumba akaja akasema, sasa gharama za maisha zimepanda, utanilipa shilingi 6,000. Huo ni mkataba mwingine. Ingawa vipengele vya maji utalipa mwenyewe vinabaki vile vile, vipengele vya usafi utafanya mwenyewe vinabaki vile vile, vipengele vya bili za umeme utalipa mwenyewe vinabaki vile vile, lakini maadamu tu bei imebadilika, huo ni mkataba mwingine mpya, sio ule wa kale.
Ndio. Sawa. Amen.
Sasa twende kwa Nuhu muone mkataba uliobadilika. Nuhu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 9 anzia mstari wa kwanza unaweza kwenda nao mpaka wa 4 au wa 5 ukipendeza.
Okay.
Ehe.
Tasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Ndio.
Mwanzo 9:1.
Ndio, nasemekaje?
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia kitu gani? Ndio.
Kila mnyama
Unajua hicho kipengele cha zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi kilikuwa kwenye mkataba wa Adamu.
ndio.
Ehe, wengine
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu.
hapo inabadilika. Wanyama kabla ya huko nyuma kabla ya Adamu, wanyama walikuwa waogopi watu. Ndio maana Nuhu aliweza kuwashawishi waingie kwenye safina na wakakaa wote kwenye safina bila madhara, bila mgogoro. Ila sasa kwenye hiki huku Mungu anabadilika, anasema sasa nyinyi wanyama mtawaogopa watu.
Amen.
Ehe.
Na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi mwenu.
Ndio. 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 Endelea, endelea mpendwa.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Ndio. Rudia hapo juu. Kila rudi nyuma kabisa pale.
Kila kiendacho. Amen.
Wanyama wote, ndege wote na kadhalika.
Amen. Anasema 2 sasa.
Sawa.
Kila mnyama wa katika nchi ataogopa ninyi na kuwahofu.
Kila mnyama katika nchi ataogopa nyinyi na kuwahofu.
Na kila ndege wa angani, kila ndege,
Na kila ndege hapo tusema ndege wa angani tunaweka kunguru, mwewe, sawa sawa, njiwa, kuku, bata, japo bata waruki angani lakini ni ndege.
ndio, ndio,
Mungu abariki wote, tunaweka humo ndani
Na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote,
Na pamoja na vitu vyote. Sasa humo na kuku yumo, na nguruwe yumo, na nyoka yumo, na mamba yumo, kila kitu kiendacho, sivyo?
ndio, amen. Pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi Na samaki wote wa baharini
Ndiyo. Yumo na kambale yumo, na sangala yumo, na changu yumo, na kibua yumo, na dagaa yumo, na papa yumo, wote
vimetiwa mikononi mwenu.
Alafu vikishatiwa mikononi mwenu inakuwaje?
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu.
Huo ni mkataba wa Nuhu na vizazi vyake. Anaambiwa hayo yote yatakuwa ni vyakula vyenu. Sasa unaweza kusema na mtu, malizia mstari unaofuatia.
Kama nilivyowapa mboga za majani,
Anasema sasa kama vile mkataba wa kwanza ulivyokuwa unaruhusu mle mboga za majani na matunda,
kadhalika nawapeni hivi vyote.
kadhalika na hivi navyo nawapa na waongezee. Yani tunafanya nyongeza hapa kutoka kwenye matunda matunda na mboga mboga mboga, tunaongezea na nyama nyama, samaki samaki, na vyote hivyo tunaweka humo ndani.
Amen. Bali nyama pamoja na uwai.
Sasa na katika kula hivyo vitu kuna angalizo, kuna onyo: usile kwa kunyonga, usile kibudu. Huo mkataba unasema hivyo. Endelea.
Yaani damu yake msile.
Ndiyo.
Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka.
Sasa tukirudi, anarudi tena kwa mtu, anasema kwa mtu sasa, kwa binadamu huyo ukimgusa, nitataka uhai wake na damu yake, utalipa.
Amen. Na kwa damu ya mkono wa kila mnyama nitaitaka, na kwa mkono wa mwanadamu, kwa mkono wa ndugu ya mtu nitataka uhai wa mwanadamu.
Ndiyo. Ndiyo. Kwa uhai. Yaani ukimuua mwanadamu, Mungu anataka uhai wako, lakini hivi vingine ukimwaga damu yake bila sababu, pia na vyenyewe utalipia. Jina Bwana pewe sifa. Kwa hiyo umeona sasa Nuhu anaruhusiwa kula vitu vyote kasoro mwanadamu.
Vyote.
Huo ndio mkataba wa Nuhu.
Ndio.
Sasa sijui kama mnajua kwenye eneo la vyakula, huo mkataba wa Nuhu ulienda mpaka kwa Ibrahimu, ulienda mpaka kwa Isaka, ulienda mpaka kwa Yakobo, ulienda mpaka kwa watoto wote wa Musa kabla ya Kumbukumbu la Torati sura ya 5.
Ndio. Amen.
Kumlaza watoto wote wa Yakobo kabla ya Kumbukumbu, yani mpaka kwenye Kumbukumbu sura ya 4 inakoishia. Mungu abariki. Ilikuwa unaruhusiwa kula nguruwe, ilikuwa unaruhusiwa kula bata, kula tembo, kula kuku, kula sungura, kula chochote ulikuwa unaruhusiwa.
Ndio.
Naomba nirudie tena, kutoka kwa Nuhu njoo kwa Ibrahimu, toka kwa Ibrahimu njoo kwa Isaka, toka kwa Isaka njoo kwa Yakobo na watoto wake, uende nao mpaka inapogonga Kumbukumbu la Torati sura ya 4.
Ndio.
Walikuwa hawajawahi kukatazwa kula bata, walikuwa hawajawahi kukatazwa kula nguruwe, walikuwa hawajawahi kukatazwa kula kongoni, walikuwa hawajawahi kukatazwa kula komba mwiko, walikuwa hawajawahi kukatazwa kula kunguni, yaani walikuwa hawajawahi kukatazwa kula chochote. Jina Bwana pewe sifa. Ila sasa ilipofika 5 mkataba ukabadilika. Jina Bwana pewe sifa. Naomba tusome sasa mkataba ulipobadiliki, msikie wenyewe Kumbukumbu la Torati sura ya 5.
Ndiyo, mstari wa kwanza.
Naanzia hapo ndio nao mpaka nadhani wa pili wa tatu.
Musa akawaita Israeli wote akawaambia, Enyi Israeli, zisikieni amri na hukumu ninenazo masikioni mwenu leo, mpate kujifunza na kuangalia kuzitenda.
Ndiyo. Ninyi Israeli, ndiyo, Sasa watu wengi hawajui kwamba Torati ndio hiyo sasa inaanzia 5 kwenda huko. Huku nyuma ya 5 ni neema.
Ndiyo.
Yaani ilianza neema, ikaja Torati, ikaja neema.
Bwana Mungu wetu alifanya agano nasi katika Horebu.
Sasa unasikia Musa anasema Mungu wetu alifanya mkataba na sisi pale Horebu.
Bwana hakufanya agano hili na baba zetu.
Aha. Tulia sasa hapo. Rudie tena. Bwana hakufanya?
Bwana hakufanya agano hili na baba zetu.
Baba zao ni wakina nani? Jina Bwana pewe sifa. Yaani baba wa wakina Israeli ni wakina nani? Manake Musa hapa anasema Mungu, huu mkataba huu, haya maagano haya, haya mapatano haya, Mungu haya hakuyafanya na baba zetu. Sawa sawa.
Sasa baba zao ni wakina nani? Naomba nikukumbushe. Baba zao ni wakina Adamu, baba zao ni wakina Nuhu, baba zao ni wakina Lutu hakuwa baba zao. Baba zao ni wakina Ibrahimu, ni Isaka na Yakobo. Na utakumbuka Mungu akimtokea Musa anamwambia, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba yako. Sawa sawa? Nadhani hilo halina ubishi. Sasa ukiamua kuleta ubishi utakuwa ni juu yako. Mungu abariki. Kwa hiyo sasa Musa anachotuambia hapa ni kwamba huu mkataba Mungu hakuufanya na baba zao, ila aliufanya na wao. Isome tena.
Bwana hakufanya agano hili na baba zetu, bali na sisi, yaani sisi sote tuliopo hapa tu hai.
Ndiyo. Sasa Musa anatangaza mkataba. Musa anatangaza. Sasa ukianzia hapo kwenda huko mbele ndio utakutana zile amri 10 na kadhalika na kadhalika, kufikia sura ya 14 ya kitabu cha Torati. Haleluya! Ndipo Musa anaongea habari za vyakula. Sasa sikiliza anachokiongelea sura ya 14. Unaweza kuanza tu wa kwanza afu baadaye ukarukia huko mbele mbele wajue.
Okay, anasema ninyi mmekuwa wana wa Bwana,
Yaani Mungu anawaambia Israeli, nyinyi mmekuwa wana wa Bwana.
wa Bwana Mungu wenu, msijitoje miili yenu, wala msifanye upaa katikati ya macho yenu kwa ajili ya mtu aliyekufa, kwa kuwa huu taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako.
Ehe. Ndiyo. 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 Ndiyo.
Bwana amekuchagua kwa watu wake hasa.
Kuwa usije kana
Bwana narudia mstari wa pili.
Ndiyo.
Kwa kuwa huu taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, na Bwana amekuchagua kuwa watu wake hasa.
Ndiyo. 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 Hasa, yaani nyie Mungu amewachagua kuwa watu wake maalum, watu wake special, sio sawa tu na watu wengine wengine.
Amen. Ndiyo. Amina.
Kwa hiyo huu mkataba wa vyakula na haya mambo unahusu wale watu maalum,
Amen.
sio watu wote wote. Endelea kusoma.
Kuliko mataifa yote yaliyo juu ya uso wa nchi.
Kwa hiyo Israeli ilikuwa ni watu maalum kuliko mataifa yote yaliyokuwa juu ya uso wa nchi kwa nyakati hizo.
Ndio. Usile kitu chochote kichukizacho.
Kwa hiyo ndiye anamwambia Bwana, nyinyi sikilizeni, msile kitu chochote, msile. Maanake kuambia msile, huku nyuma walikuwa wanakula. Hivyo sawa sawa, anaambia msile. Sasa hivi msile, msile. Ehe, endelea.
Wanyama mtakaokula ni hawa:
Sasa na wanyama sasa angalia anapoambia wanyama mtakao kula, maana yake hii anatenganisha. Msile wowote wowote. Ehe.
ng'ombe na kondoo na mbuzi
Ng'ombe na kondoo ndio,
na kurungu na paa na kongoni na mbuzi wa mwitu na paa mweupe na pofu na mbuzi wa mlima na kila mnyama aliyepasuliwa ukwato ukapasuka ukwato wake zikawa mbili, naye ni mnyama mwenye kucheua katafuna tena.
ndio, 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 ehe, ehe, ndio, ehe, ndio,
Katika wanyama wote ndiye mtakayemla.
huyo ndiye mtakaye mla.
Mstari wa 7, lakini hawa msile.
Ndio, ndio. Lakini hawa
Lakini hawa msile.
wapi hao sasa tusile?
Katika wale wenye kucheua na hao waliopasuliwa ukwato, ngamia na sungura na kwangaa, kwa kuwa ucheua lakini hawakupasuliwa kwato, ni najisi kwenu.
Ehe, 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 Lakini ndio ni najisi kwenu na nguruwe.
Na nguruwe, kwa kuwa amepasuliwa ukwato lakini hacheui, huyo ni najisi kwenu.
Ehe, ndio.
Msile nyama zao wala mizoga yao msiguse.
Ehe, sasa tumemaliza huo mkataba kwenye vyakula. Sasa kwenye huo mkataba wa Torati kuna kipengele kinachoonyesha huo mkataba utakavyovunjika, yaani utakavyofikia mwisho, utakavyo expire. Jina Bwana pewe sifa. Kiko wapi? Tukitafute sura ya 18 mstari wa 5 wa 15.
Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu. Torati 18 mstari wa 15.
Ndiyo.
Bwana Mungu wako atakuondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zako, kama nilivyo mimi.
Ehe. Kwa hiyo Musa anawaambia Israeli, Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wenu atawaondokesheni nabii mwingine mfano wa mimi, Huyo akija huyo nabii mfano wa mimi, biashara ya kuendelea kusikiliza mafundisho yangu, miongozo yangu, sheria zangu, mkataba niliowaleteeni, acheni, msikilizeni yeye.
msikilizeni yeye. Amen.
Jina la Bwana sifa. Huyo akija huyo, msikilizeni yeye.
Yeah.
Tunajua huyu aliyekuwa anasemwa akija ni Bwana Yesu Kristo. Sawa sawa? Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo ndiye aliyekuwa mfano wa Musa. Sasa kuweka ningeweza tugharimu kuwa somo lote labda la saa zima na tusimalize, lakini ngoja tu nidokoe dokoe vipande vipande ambavyo Musa na Yesu ni mfano. Jina Bwana sifa.
Amen.
Musa alikuwa ni nabii wa kutoa sheria. Alipanda mlimani na aliposhuka kutoka mlimani akaja na sheria. Hiyo ni sawa sawa? Yesu naye alikuwa ni nabii wa kutoa sheria. Alipanda mlimani, aliposhuka kutoka mlimani kwenye Mathayo sura ya 5 akaja na sheria. Akasema, mmesikia imesemwa. Mungu abariki.
Amen.
Usizini. Imesemwa na nani hiyo? Mmesikia imesemwa, ilisemwa na nani?
Na Musa.
Na Musa, sivyo? Sasa yeye anawaambia, bali mimi nawaambia. Mimi ambaye Musa alisema nisikieni mimi. Tutaona huko maandiko kwamba huyo ndio kusikizwa. Mungu abariki. Mimi nawaambieni, mtu akimwangalia mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye.
Ndio.
Mmesikia imesemwa usiue. Mimi nawaambia, mtu akimchukia ndugu yake imempasa hukumu. Sheria hiyo. Mungu abariki. Mungu Yesu anaendelea mara pengine asema, mmekuwa na amri nyingi, ila mimi sasa nawapeni amri mpya, pendaneni. Namuona Yesu anafanana na Musa, sivyo? Hiyo sehemu A. Sehemu B ambapo Yesu anafanana na Musa, angalieni wakati Musa anazaliwa ulikuwa ni wakati wa watoto wa kiume kuuawa, ndipo Musa anazaliwa. Wakati Yesu anazaliwa ulikuwa ni wakati wa watoto wa kiume kuuawa. Hiyo ni sawa sawa. Mwangalieni Musa analiongoza kundi la Israeli kutoka Misri mpaka ukingoni mwa mto Jordani pale Kadesh Barnea, na safari yake inaishia hapo. Mwangalieni Yesu analiongoza kundi mpaka karibia na Pentekoste, siku 10 kabla ya Pentekoste, na safari yake inaishia hapo. Yaani Yesu hakuvuka kuingia kwenye nchi ya ahadi ya Wakristo. Nchi ya ahadi ya Wakristo ni Roho Mtakatifu. Na Musa hakuvuka kuingia kwenye nchi ya ahadi ya Israeli ambayo ilikuwa ni nchi ya Kanaani. Hapo vivuli vinalingana. Mungu abariki. Sasa niishie hapo kuokoa wakati, mengine yatakuwa wakati mwingine. Haya naamini yatakutosha kuridhika kwamba Musa na Yesu wanafanana. Kama hayakutoshi, tuombe muda na uniulize hilo swali wakati mwingine nitakujibu. Mungu abariki. Sasa tuendelee mbele. Kwa hiyo alikuja huyo nabii kama Musa? Jibu ni ndio. Na alipokuja tulipasa tumsikilize. Sasa itabidi maandiko yatuambie. 17 Mathayo, anzia mstari wa ngapi?
Ndio.
Unaweza kuanza nao tu hata wa kwanza, vivyo tutakapoongozwa.
Sawa. Ngoja nianzie kwanza. Na baada ya siku 6 Yesu akamtoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye.
Mungu abariki. Yaani baada ya siku 6, maana kama baada ya siku 6 ilikuwa ni siku ya 7.
Ndio. Akawaleta juu ya mlima mrefu faragani.
Ndio.
Kageuka sura yake mbele yao.
Ndio.
Uso wake ukang'aa kama jua.
Ndio.
Mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Elia wakizungumza naye.
Sasa hiyo zingatia kwa makini. Yaani Yesu alipanda mlimani na wanafunzi wake Yohana, Yakobo na Petro, watatu mashahidi, sivyo? Wakiwa huko mlimani wakamuona Yesu kasimama katikati ya Musa na Eliya. Jina Bwana sifa. Yaani Musa akatokea na Eliya akatokea, alafu Yesu akiwa katikati. Sasa mnaojua mambo ya utaratibu na protocol za picha, mtakubaliana na mimi kwamba mtu anayekaa katikati ndio huwa mkuu wa wote, au ndio mkuu wa jambo lote, wa shughuli yote kwa wakati huo, sivyo?
Ndio.
Kwa hiyo Musa alikaa katikati ya Eliya na Yesu alikaa katikati ya Eliya na Musa, sivyo? Kwa hiyo akionyesha Yesu kwamba yeye ndiye mkuu wa Torati, Yesu ndiye mkuu wa manabii, Yesu ndiye mkuu wa Musa, Yesu ndiye mkuu wa Eliya. Hiyo ni sawa sawa. Na sasa endelea kusoma maandiko.
Mstari wa 4, Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa, ukitaka.
Ndiyo. Bwana, Yaani baada ya kumwona Musa na Eliya akamwambia, Bwana, ikipendeza mbele zako itakuwa ni jambo zuri sisi tuwepo mahali hapa, tusitoke.
Nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya.
Ehe. Ehe. Endelea.
Mstari wa 5, halipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katikati ya lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe. Nini? Ehe. Ndiyo. Kumbuka Musa kwenye 18:15 Torati alisema atakapokuja huyo msikizeni yeye, msimsikize mimi tena, msikilizeni yeye.
Sikilizeni yeye,
Hiyo ni sawa sawa. Hapa sauti inatoka mbele ya Musa, mbele ya Eliya, kuthibitisha neno la Musa alilosema kwenye 18:15 Torati kwamba msikilizeni huyu Yesu.
Amen.
Sasa mambo ya Torati achana nayo, mambo ya Eliya achana nayo, msikilizeni huyu.
Amen.
Naamini sasa mimi na wewe unayenisikiliza tuna mtu wa kumsikiliza tofauti na Musa na wengineo. Tuna mtu wa kutuongoza. Huyu mtu ndio analeta mkataba mpya, ndio analeta mkataba mwingine, ndio analeta mwongozo mwingine. Haleluya! Sasa kwa kuwa hoja ni kwenye vyakula, tuangalie huyu mtu kwenye mkataba wa vyakula, yaani kwenye kipengele cha vyakula, huyu mtu anasema nini? Maanake kuna vyakula najisi na visivyo najisi. Twende Marko 7 tuanzie mstari wa 14 na kuendelea.
Nitasoma kwa jina la Bwana Yesu.
Ndiyo.
Anasema akawaita makutano wote.
Yesu akawaita makutano wote waliokuwa wanamsikiliza wote, sasa wote, ndiyo.
Akawaambia, nisikieni nyote na kufahamu.
Sasa sikiliza, kumbuka maandiko yanasema msikieni yeye.
Amen. Amen.
Sasa huyu aliyesema msikieni yeye anazidi kusikiliza kwamba tumsikilize yeye na tufahamu.
Amen.
Tufahamu nini?
Nisikieni nyote na kufahamu.
Ehe,
Hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi.
ndiyo. Sasa unatakiwa kumsikiliza, na huko kumsikiliza sio tu ishie kusikia, maana yake ufuate. Kusikiliza pia kuna maanisha kufuata.
Amen.
Kusikiliza pia kuna maanisha kutii. Yaani ukimwambia mwanao umenisikia, maana yake huo unaweka msisitizo kwamba afuate hayo, atii hayo.
Ndio. Ndio.
Ehe,
Hey, hakuna kitu kilicho nje ya mtu ambacho kikimuingia chaweza kumtia unajisi, bali vile vimtokavyo ndivyo vimtiavyo unajisi yule mtu.
ndiyo. Ehe, endelea. Ndiyo, endelea. Ehe,
Mtu akiwa na masikio ya kusikilia na asikie.
ehe. Sijui kama mmemuelewa Yesu. Mungu abariki. Amesema ukiwa na masikio. Sasa kama hauna masikio, mimi kwangu sio kesi, na naamini pia hata kwa Yesu sio kesi, kwa sababu imeelekezwa kwenye masikio, kwenye masikio, yani wenye uwezo wa kumsikiliza Yesu, wenye uwezo wa kumtii Yesu, wenye uwezo wa kumwamini Yesu, hao ndio imeelekezwa kwao.
Amen.
Sasa kama wewe huwezi kumtii Yesu, huwezi kumwamini Yesu, huwezi kumsikiliza Yesu, mimi hainihusu.
Ndio.
Lakini naamini hata Yesu naye hana shida na wewe, yeye ana shida na wanaomsikiliza. Endelea.
Mstari wa 17. Hata alipoingia nyumbani ameuacha mkutano.
Sasa wale waliokuwa wanamsikiliza, unajua walimsikiliza wakamsikia kabisa. Sasa hawa hawakumuelewa vizuri, wakataka waelewe sasa sawa sawa, au iliwakoroga kidogo. Sasa unajua sisi tunazoea kutokula nguruwe, kutokula bata, wao wanatuambia hivyo vitoki ndani. Sasa wakataka sasa wajue vizuri, wakamuuliza swali.
Hata alipoingia nyumbani amewacha mkutano, wanafunzi wake wakamuuliza habari za ule mfano. Akawaambia, hivi hata ninyi hamna akili?
Kwa Yesu akawaangalia wanafunzi wake akawauliza swali, hivi hata ninyi hamna akili? Yaani kwa maneno mengine ni hivi, kama Mkristo bado anasumbuliwa na mambo ya vyakula, Mungu anashangaa, yani hivi hata huyu naye akili hazimtoshagi? Hebu zikutoshe ndugu yangu, hebu zikutoshe dada yangu, hebu zikutoshe mama yangu, hebu zikutoshe baba yangu, msikilizeni yeye.
Amen. Hivi hata nyinyi hamna akili? Hamfahamu ya kuwa hamfahamu ya kwamba kila kitu kilicho nje ya mtu kikimuingia hakiwezi kumtia unajisi?
ndiyo Ndiyo.
Kwa sababu hiyo, kwa sababu akimuingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni.
ndiyo, huwa kinaingia tumboni tu, Ndiyo, endelea.
Kwa kusema hivi,
kwa kusema hivyo
kwa kusema hivi halivitakasa vyakula vyote.
Sijui kama limeeleweka hilo nalo. Mungu abariki. Yaani kuna vyakula ambavyo vilikuwa vimetakaswa na kuna vyakula ambavyo vilikuwa havijatakaswa. Sasa mtu mwingine atakwambia nguruwe, samaki, kambale vilikuwa sio vyakula. Vilikuwa sio vyakula, hujui unachoongelea.
Ni kweli.
Vilikuwa ni vyakula vilivyokatazwa kuliwa na Waisraeli. Nguruwe alikuwa analiwa na mataifa mengine, kambale alikuwa analiwa na mataifa mengine, ila kwa Israeli ilikuwa ni najisi, ilikuwa ni marufuku kula. Sio nipata mpaka hapo? Ila Yesu alipotoa kauli hii, hata vile vilivyokuwa vimezuiliwa kula kwa Israeli vilitakaswa. Sawa sawa. Sasa naomba niwadhibitisheni kwamba nguruwe alikuwa analiwa. Yesu, mnakumbuka alienda kwenye pwani ya Wagerasi. Huko Wagerasi hawakuwa Waisraeli, ilikuwa ni nje kwa watu wa mataifa, sivyo? Alikuta kule kuna watu wanafuga nguruwe. Hiyo ni sawa sawa. Walikuwa wanafuga za nini? Za kulimia au za kuchukua mbolea? Ndio nataka kutuambia hivyo. Walikuwa wanafuga za kula kitoweo. Hiyo ni sawa sawa. Ila Wayahudi walikuwa hiyo biashara hawafanyi, kwa sababu walikuwa waruhusiwa hata kumgusa nguruwe. Ila sasa Yesu kwa kusema, soma tena wasikie. Kwa kusema
Kwa kusema hivi halivitakasa vyakula vyote.
Alivitakasa vyakula Vyote.
vyote.
Hiyo ni sawa sawa. Sasa tuendelee na hii, malizia.
Mstari wa 20. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Sasa akamwambia sasa kwenye huu mkataba wetu huu, asante ndugu yangu Deme kwa kunipa hii ilikuwa nzuri. Ningeiacha hii ilikuwa ni hasara kubwa. Kwenye huu mkataba wetu na sisi na Bwana Yesu huu mpya huu, najisi ipo kwenye sasa tumepata kwenye vipengele vya vyakula, sivyo? Sasa Yesu anasema hivi vyakula vyote sio najisi. Sasa hivi sisi hakuna hoja ya unajisi tena kwetu. Imeisha. Yesu anasema ipo.
Amen.
Unajisi upo. Sawa sawa. Sasa huo unajisi tunaupataje ili tusije tukajichanganya nao tuweze kuepuka huo unajisi? Yaani ni sababu zipi kama sio kula nguruwe, kula sungura, kula kambale, kula bata? Kama hivyo haviwezi kutufanya tuwe najisi. Na wewe Bwana unasema unajisi upo. Sasa ni kitu gani kinaweza kutufanya tuwe najisi? Kwa sababu vilivyokuwa vinatufanya najisi sasa vimeondolewa hizo sababu za kutufanya kuwa najisi. Ni kitu gani?
Amen.
Soma twende.
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya.
ndiyo Kinachoweza kukufanya uwe najisi ni mawazo mabaya. Mkumbuke wakati wa Nuhu watu hawakuwa najisi kwa sababu ya kula nguruwe, walikuwa na najisi kwa sababu ya mawazo mabaya.
Mungu akasema kila analoliwaza mwanadamu ni baya, kwa sababu hii inamwangamiza. Mawazo mabaya.
Amen. Mawazo mabaya, uasherati.
Ndiyo kilichowafanya watu waangamie wakati wa Nuhu na wakati wa Sodoma na Gomora ni uzinzi na uasherati.
Amen.
Ndio Mungu aliangalia akasema, jamani, najisi, siwezi kuwapa uzima wangu wa milele, na mnajua uzima wa milele ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo siwezi nikawapa hao watu Roho Mtakatifu kwa sababu ni wazinzi, ni waasherati, wana mawazo mabaya.
Wivi,
Wezi walikuwa wanyang'anyi, na sasa hayo ndio mambo yanamtia mtu najisi. Wizi, mtu anakwepa kula nguruwe, anakwepa kula bata, tapeli. Ukimkopesha hela zako akurudishii.
uuaji,
Wauaji, uzinzi, tamaa mbaya, wanarogana kugombania vyeo, uaskofu, uchungaji, na wanasema hatuli bata, hatuli nguruwe.
uzinzi, tamaa mbaya,
Najisi na ukorofi, ila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, hayo ndio yanamtia mtu najisi.
ukorofi, ila, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Hayo yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Ndiyo, ndiyo, kwa mkataba wetu, kwa mkataba wetu, kinachokupa unajisi sio kula nguruwe, kinachokupa unajisi sio kula bata, kinachokupa unajisi sio kula kambale, kinachokufanya uwe najisi ni hayo. Yarudie tena.
Amen, amen. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi.
Ndiyo, ndiyo,
Kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, ila,
ndiyo, mabaya, uasherati, wivi, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, utapeli, ujanja ujanja, ufisadi, kijicho, ndiyo, kiburi.
amen, ufisadi, kijicho, matukano, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi.
Sasa mnakataa kupambana na haya, mnakimbizana kupambana na nguruwe na bata.
Ndiyo, ndiyo.
Akili za ovyo. Haya ndio yanampa mtu unajisi.
Amen.
Yesu akasema hata nyinyi hamna akili.
Ndiyo,
Walikuwa nazo, hizo zilikuwa zina uovyo ovyo fulani. Nadhani na nyinyi zina uovyo ovyo, mnashindwa kushughulika na ya muhimu, mnaenda kushughulika na kambale. Jina la Bwana lipewe sifa. Okay, tumalizie kwa Timotheo kabla kujaruhusu simu.
ndiyo.
Twende kwa Timotheo kule, alafu tutamalizia na Warumi nadhani.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Mstari wa kwanza na wa tano.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba
Sikiliza. Yesu aliruhusu vyakula vyote kuliwa. Na ili ujue aliruhusu vyakula vyote kuliwa, Yesu ndiye aliyeenda kumfundisha Paulo.
Amen.
Atokee mhubiri yoyote akatae kwamba Yesu hakufundishwaga na Paulo. Yaani Yesu, Paulo hakwenda chuo chochote baada ya kuacha Ufarisayo. Paulo mwenyewe anaungama kwenye kitabu cha Wagalatia kwamba alienda jangwani na akafundishwa na Bwana miaka mitatu. Yaani alienda kupata digrii yake ya Ukristo miaka mitatu jangwani, na mwalimu wake alikuwa ni Bwana mwenyewe Yesu, huyu aliyesema tumsikilize.
Amen.
Sawa sawa. Kwa hiyo huyu aliyefundishwa na Yesu anakuja anatuambia habari za mkataba wa vyakula.
Amen. Amen.
Sikiliza.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani.
Sasa sijui kama watu wanajua huyo Roho ndiye Yesu.
Yeah.
Kama mjui, naomba mjue leo kwamba huyo Roho Mtakatifu Yesu Paulo anayemwongelea hapo ndiye Yesu mwenyewe. Yesu alisema nitakuwa ndani yenu.
Hata ukamilifu wa damu.
Sasa anakaje ndani yetu? Anakaa ndani yetu akiwa ni Roho. Endelea mpendwa.
Ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Ndiyo. Aha, kwa hiyo Paulo tuambia hizi nyakati tulizomo, nyakati za mwisho unajua zilianza lini? Zilianza wakati wa Pentecoste. Sawa sawa. Anasema hatari kubwa iliyoko, kutakuwa na roho za uongo, za madanganyo. Halafu kutakuwepo na mafundisho ya mashetani.
Mafundisho ya Naomba nirudie, usije kusema ni maneno yetu Demi, wanaweza wakamkia polisi.
mashetani. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Watasikiliza roho zinazodanganya na mafundisho ya mashetani.
Na mafundisho ya mashetani.
Hizo ndio hatari zinazotukabili kwenye wakati huu tulionao. Sasa mafundisho ya mashetani na roho zinazodanganywa yanaendelea kusemwa hapo. Soma twende.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo,
Yaani ni wanafiki wanaosema uongo, ndio wale wanakataa mambo ya ni wazinzi, matapeli, mafisadi, wana kesi za kutapeli hela za kanisa na kadhalika na mengineyo, wachawi wanalogana kwenye vyeo, kugombania vyeo vya ukatibu, uaskofu na kadhalika. Alafu wakitoka hapo wanawaambia watu msile nguruwe, msile bata, msile kambale. Wanafiki.
Amen. Wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe.
Ndio. Wanawazuia watu wasioe. Mnawajua wanaozuia watu wasioe, mimi siwataji, nyie mnawajua. Wanaozuia wachungaji wasioe, nyie mnawafahamu. Wanafiki, mafundisho ya mashetani kwa mujibu wa maandiko haya.
Na kuwaamuru wajiepushe na vyakula
Wanaanza kuambia msile kile, msile hicho, msile na kile
ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kujua hiyo kweli.
Endelea, endelea mpenda.
Kwa maana kila mstari wa 4. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Sasa mimi sitaki kushughulika na hiyo iliyopita huko nyuma, ngoja niwaulizeni. Hivi bata ni kiumbe? Na majibu nyinyi wenyewe mtajua huko. Nguruwe ni kiumbe? Kambale ni kiumbe? Hebu rudia kusoma.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri.
Sasa mimi nawaambieni, nguruwe ni kiumbe cha Mungu, kambale ni kiumbe cha Mungu, bata ni kiumbe cha Mungu. Sasa wewe kataa kwamba sio kiumbe cha Mungu, alafu tuambie vimeumbwa na nani? Rudia kusoma.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani.
Ndiyo. Wewe umesoma vibaya. Inasomeka hivi: kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, ila kuna viumbe vimekataliwa kama bata na nguruwe.
Hakuna cha kukataliwa.
Wewe unaweza
Hakuna cha kukataliwa.
Isome tena.
Kwa mstari wa 4, tumesema wa kwanza sura ya 4 mstari wa 4. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa.
Kwa hiyo ikitokea mtu anakukataza kula kuku, kula bata, kula nguruwe, kwa mujibu wa maandiko tunatoka kuyasoma, ni mafundisho ya mashetani. Narudia. Mtu akitokea kukuambia na kufundisha usile bata, usile kambale, usile nguruwe, hayo ni mafundisho ya mashetani. Soma tena twende.
Amen.
Anzia wa kwanza kurudi chini.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani.
Kwa maneno mengine, kukataa kula vyakula, na nitathibitisha kwa maandiko, kukataa kula nguruwe, yani kuwafundisha, kuamuru, kuwalazimisha watu wasile nguruwe, wasile bata, wasile hiki na kile na kile, kwanza ni kujitenga na imani. Ni kujitenga Kwa maneno mengine ni kukataa Ukristo, ni kukataa Agano Jipya, ni kukataa neema, ni kukataa imani, ni kumkataa Yesu, ni upinga Kristo.
na imani. Kataa Yesu. Kweli.
Kwa sababu unampinga Kristo. Kataa basi kubila kwa sababu zako. Labda ukila unajihisi kinyaa, kichefuchefu, hizo zio sababu zako. Lakini usijaribu kusema Mungu amekataza, huo ni upinga Kristo. Mungu ameruhusu. Kristo ndiye Mungu mwenyewe.
Ndio.
Soma sasa tumalizie twende.
Kwa unafiki wa watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe, na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukurani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokewa kwa shukurani, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.
Hayo ndiyo maneno ya Mungu yanavyosema. Huo mkataba wetu unatuambia kila kiumbe ni kizuri, imradi tu umekipokea kwa shukrani. Kabla hatujaruhusu simu mbili tatu, wakati Rui anajiandaa hapo kupokea simu, hebu Tumalizie kwa hili la makubaliano. Nenda Warumi sura ya 14, unaweza ukaanzia mstari wa 13.
Sura 13 anasema,
Ndiyo. Wakati huo Louis sasa aje atusaidie kupokea simu za wasikilizaji wetu.
basi tuzidi kuhukumiana, bali afadhali toeni hukumu hii, mtu asijitie kitu cha kumkwaza ndugu au cha kumwangusha.
Ehe, swali. Ndiyo. Ehe. Ndiyo.
Najua tena nimehakikishwa sana katika Bwana Yesu ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake,
Ndiyo. Ehe, mmesikia anasema amehakikishiwa, sio na mwalimu fulani wa Biblia, sio na chuo fulani cha Biblia, amehakikishiwa na Bwana Yesu ya kwamba
ya kuwa hakuna kitu kilicho najisi kwa asili yake.
ndiyo.
Lakini kwake yeye akionaye kitu kuwa najisi, kwake huyo kitu kile ni najisi.
Ehe. Kiwe najisi kwako, ilisiwe fundisho. Ehe.
Na ndugu yako akiingia huzuni kwa sababu ya chakula, umeacha kwenda katika upendo.
Ndiyo. Nilikuwa nataka hili. Sasa baada ya nyinyi kuwa mmesikia kwamba mnaruhusiwa kula nguruwe, kula kuku na kadhalika na kadhalika, sio aje mtu fulani ambaye unajua kwake yeye nguruwe awe uwa hali umlazimisha au upike nguruwe kwa makusudi. Ukristo hauturuhusu jambo hilo. Fanya tu yale ambayo yatawafanya nyinyi mkubaliane, lakini usijaribu kumkomoa. Hicho ndicho maandiko yanachokataza, lakini lisiwe ni fundisho la kanisa au la kulazimisha watu. Malizia hapo.
Amen.
Soma haraka haraka ndio sio ametoka kama hapo. Okay, baba fanya hivi. Soma mstari wa 23 tuachane na hiyo mingine.
Mstari wa 23 anasema, lakini aliye na shaka kama akila amehukumiwa kuwa na ana hatia, kwa maana hakula kwa imani, na kila tendo lisilotoka katika imani ni dhambi.
Aliye na mashaka Na Ndiyo. Ni dhambi. Ndiyo. Kwa hiyo nadhani turuhusu simu sasa hapa. Sivyo ndugu yangu Louis? Kwa hiyo watu watuulize maswali, lakini mimi nitafurahi wakijikita kwenye haya haya ambayo tumeongelea kwa siku ya leo. Ndiyo. Sawa sawa, basi karibu Louis, tuendelee na maswali, uruhusu maswali. Watajia namba ya simu, watuulize maswali.
Sawa, asante, unaendelea kutusikiliza. Unaweza ukatupigia simu hapa. Tuko na mchungaji Patrick Kipara pamoja na Demetrius Richard. Hii ni Revival Time ya Kiss FM, ile Injili ya Asili, neno la uzima, sehemu ya pili, si ndio? Kwa siku nyingine nzuri hii.
Ndiyo.
Unaweza ukanipigia simu kwenye 07 665 03 38 87, 07 65 03 38 87. Unaweza ukanipigia simu hapo, halafu ukamuuliza mchungaji kuhusiana na chochote ambacho amekisema hapa, chochote ambacho labda haujakielewa, chochote labda ambacho mambo hayajakaa vizuri, haujakielewa vizuri, au kama una swali. Halo,
Halo mtumishi.
Naam ndugu yangu.
Halo.
Nakupata.
nakupata? Halo,
Habari mtumishi.
Salama tu mpendwa.
ndio, unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi, mtumishi wa Mungu? Sawa, huyo alikuwa anatusalimia.
Ameondoka. Ndio.
Halo,
Habari mtumishi wa Mungu.
habari, kwema?
Wema, ubarikiwe sana na neno la leo.
Amina, amina. Karibu sana. Unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Stanley Stefano, napiga simu kutokea Kiluvya huko.
Kiluvya. Karibu sana Stanley Stefano kutokea Kiluvya.
Mimi sana neno la leo mtumishi amejua kufundisha kweli, yaani nilikuwa sijaelewa hapo, kulikuwa kuna mkanganyo, hata mimi nilikuwa nimechanganyikiwa kwenye hapo swala la kula nguruwe, mara nyingine hawali bata hawali nguruwe. Lakini kwa leo jinsi ambavyo ulifundisha vizuri na kulifafanua, isee, nimemuelewa na nimebarikiwa sana sana.
Amina.
Asante mpendwa, Mungu akubariki zaidi.
Amejua kulifundisha, anajua kulifundisha na maandiko anajua kuyasoma, yaani ambaye hajaelewa nahisi ana kitu kingine, lakini mimi ambaye nina roho ya Mungu nimejaliwa kumuelewa sana. Mungu.
Okay.
Bana.
Ameondoka maskini. Okay. Asante, asante kwa kututia moyo.
Amina, amina.
Amina.
Compliment nzuri hizi zenyewe zinahitajika.
Sawa, swali la
Halo,
Naam.
Punguza sauti ya redio yako tafadhali, nikusikia vizuri. Tafadhali sana, tafadhali, unaponipigia simu hakikisha umepunguza sauti ya redio yako. Nisikilizie kwenye simu, usinisikilizie kwenye redio, si ndio? Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Wewe unaongea na Baraka kutoka Dar es Salaam hapa.
Ndiyo, Baraka kutokea Dar es Salaam. Karibu sana Baraka.
Dar es Salaam ipi?
Mtumishi.
Naam.
Bwana, mimi nimefarijika na kipindi umefundishwa vizuri, ingawa nimeanzia njiani, ila tukamaliza wote, sijaanzia mwanzoni kabisa.
Ukifuatilia YouTube, andika ile Injili ya Asili utakipata hapo. Na somo linaitwa Kila Jambo na Wakati Wake. Kwa hiyo unaweza kuanza mwanzo mpaka mwisho.
Sasa mtumishi, sasa mimi nilikuwa naulizia upande wa vinywaji, vipi, kuna vingine ni najisi au vyote ni sawa tu ukiachana na upande wa chakula?
Ah, sawa, nitakujibu na usijali. Okay, tulipata swali lako, unauliza kuhusu vinywaji.
Anauliza kuhusu vinywaji.
Kuhusu vinywaji.
Sawa, tutapokea hii hapa. Halo.
Ndio.
Halo, naongea na Daudi, nipo Dar es Salaam.
Sawa, Daudi kutokea Dar es Salaam. Dar es Salaam sehemu gani?
Nipo maeneo ya Kiwalani.
Maeneo ya Kiwalani. Karibu sana Daudi kutokea Kiwalani, Dar es Salaam.
Asante sana. Nimemsikiliza sana mchungaji wetu Patrick.
Ndio.
Na nilikuwa nikimfuatilia siku nyingi sana, lakini kuhusu somo la leo alizungumzia kutokula nguruwe. Kila Biblia inasema tusile nguruwe, kunguru na kambale, lakini wengine wanakula. Sasa nashindwa kuelewa hapo kwamba ni kipi tukipate na ni kipi tukiache.
Tulikuwa wote tangu mwanzo mpendwa?
Na
Tulikuwa wote tangu mwanzo au umeingilia katikati?
Haya, nimekuta mmeanza, lakini kutokana kwamba huwa napenda kusoma soma Biblia, ninasoma soma Biblia na nimevikuta hivyo vitu. Kwa hiyo leo nilifungulia redio nikakuta kipindi kinaendelea.
Irahisishe mjibu hapo mchungaji, chap chap.
Sawa basi, hebu fuata tu YouTube, urudi mwanzo, andika tu ile Injili ya Asili YouTube, alafu andika somo linaitwa Kila Jambo Lina Wakati Wake. Sikiliza yote kwa umakini, utapata majibu yako.
Sawa, ya mwisho ni hapa, alafu mchungaji jiandae kufunga hapo. Muda umetutupa mkono. Halo? Halo? Unaitwa nani, unapiga simu kutoka wapi ndugu yangu? Karibu sana kwenye Revival Time ya Kiss FM.
Napiga simu kutoka wilaya ya Bagamoyo.
Bagamoyo.
Nani?
Sawa. Ulikuwa na swali kwa mchungaji?
Mimi nilichokuwa nataka kusema kwamba
Ndio. Una dakika kama moja hivi mtumishi wa Mungu.
Okay, haya makanisa kila mtu amekuwa akitafasiri tofauti. Hii Biblia watu wanashinda kwa kuitafasiri wachungaji na mapadri inakuwaje?
Asante.
Hilo swali hilo, si ndio kwa mchungaji?
Ndio.
Asante, ubarikiwe. Na kwa kuwa ni mambo ya muda umeshaniishia, basi tufungie hapo tuombe. Mungu wetu mwema na Mwokozi wetu Yesu Kristo, asante kwa yote na kushukuru kwa ajili ya iliyoendelea na kwa ajili ya maswali ambayo yameulizwa. Tunaamini neema yako ni kuu kutosha kuyajibu hayo, utatupa fursa kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Basi kifanye kuwa baraka kipindi hiki kwa waliotusikiliza, na neema yako ikaongezeke kwao, kwamba wakakujue na mwisho wakakujie wewe Bwana. Tazama tunairisha kipindi hiki tukisihi tena Bwana kwamba waliotusikiliza ukawaponye kama ni wagonjwa na ukawainue Mfalme. Baba, tujalie Mfalme na sisi Bwana tukadumu kuwa waaminifu kwenye neno lako ili tukaendelee kufanyika baraka kwa wengi. Tunajiachilia mikononi mwako tukiomba baraka kwa ajili ya kituo hiki, tukiomba baraka kwa ajili ya ndugu yetu Lui na uongozi wa mahali hapa Bwana ambao umetukaribisha. Neema yako ikae pamoja na wao. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kuamini. Amen. Msikilizaji, tumefikia mwisho wa kipindi chetu. Unaweza kutafuta kwa simu zifuatazo kama una swali, una hoja au una jambo lolote kwa ajili ya kujifunza, vyovyote iwavyo, kwa jambo lolote ambalo nadhani tunaweza tukawa msaada kwako, tutafute kwa 0692784111. Narudia tena 0692784111, yani moja mara tatu. Lakini pia tuna laini nyingine unaweza ukatafuta kwa hiyo ambayo ni 0765033887. Narudia tena 0765033887. Na Mungu awabariki. Asanteni.